Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes bwana, kati ya mahusiano yaliokuwa akimchanganya kinomanoma, HARMONIZE kwa mara ya kwanza ameweza kufunguka. Nafikiri this time bwana atakuwa kwamba alilewa, maana alisema mambo mengi atafunguka akiwa amelewa. Umeona? Sasa this time bwana amefunguka na kusema kiukweli hakuna mahusiano aliyowahi kumchanganya kama mahusiano yake yeye wakati akiwa pamoja na KAJALA. Anasema mahusiano hayo bwana yalimchanganya kinomanoma na si KAJALA peke yake. Anasema yeye alimpenda KAJALA, lakini alivyokuja na mtoto wake alizidi kuchanganyikiwa kinoma kabisa. Anasema alijikuta akimpenda KAJALA sana na akimpenda na PAULA ambaye ni mtoto wa KAJALA, kiasi kwamba alifikia tu ya kumwaga hela na kumfungulia PAULA duka la mamilioni ya fedha, huku akimpatia mama yake Range mbili, Range Rover hizi Sport mbili za gharama kinomanoma, jambo lililomuingiza kwenye madeni makubwa. Lakini hayo yote wala hakujali wala kuzingatia, kwa sababu lengo lake lilikuwa ni kumpata na PAULA ili awe na mahusiano na yao wote wawili pamoja na KAJALA pamoja na PAULA. Anasema kama ingekuwa ni ndoa basi alikuwa tayari kuwaoa wote wawili waweze kuwa wake zake, kwa sababu walimchanganya kinoma kinoma, na alitamani kupita na PAULA kwa sababu tayari alikuwa na mahusiano na mama yake KAJALA. Lakini mwisho wa siku ni jambo ambalo lilileta ugumu kidogo kwa PAULA, kwa sababu alijitahidi kumshawishi kinoma noma, lakini mambo yakawa yamegonga mwamba, na hatua za mwisho mahusiano yao yakaja yakavunjika. Lakini anasema kiukweli ni mahusiano aliwahi kumchanganya sana katika historia ya maisha yake.